Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana rafiki yangu. Karibu tena siku ya leo tupate kulitafakari neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Kutoka 3 na ule mstari wa 7. Kutoka 3 na ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Bwana Yesu asifiwe sana rafiki yangu. Simama na Bwana. Mungu wetu ni Mungu wa kukumbuka. Jambo nataka tukalitafakari hapo kwamba kwenye hii mistari kwamba tunatakiwa tusimame na Bwana kwa kuwa Bwana Mungu wetu ni Mungu wa kukumbuka. Mungu wetu ni Mungu wa kukumbuka. Haijalishi umeokoka muda mrefu au umeokoka muda mfupi, wewe simama na Bwana. Hata kama unaona maumivu ya mateso yako yanaongezeka, ipo siku moja Mungu atakumbuka mateso yako na kukuondolea watesi wako. Hizi habari tulizosoma kwenye kitabu cha Kutoka 3 na ule mstari wa 7 ni habari za wana wa Israeli walivyokuwa Misri. Walikuwa wameteseka na kuhangaika kwa muda mrefu baada ya Farao aliyekuwa na Yusufu kufa, na akainuka mfalme mwingine, akainuka Farao mwingine ambaye alikuwa hajui kazi ya Yusufu aliyoitenda katika taifa la Misri, namna alivyowaokoa wa Misri, aliyekuwa hajui faida ya Yusufu katika taifa la Misri. Akainuka huyo mtawala, huyo Farao, akawatesa sana wana wa Israeli, akawatesa sana. Lakini kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu wa kukumbuka, na wana wa Israeli walikubali kusimama na Bwana Mungu wao katika taifa lile la Misri. Mungu wetu na ni Mungu wa kukumbuka. Biblia hapa inatuambia Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Haya, sijui ni mazingira gani uliopo, sijui ni mahali gani ulipo, sijui ni mahali gani umekwama, sijui ni kwa namna gani umekwama, sijui ni kwa namna gani unateseka, sijui ni kwa namna gani unahangaika. Lakini siku ya leo ninakueleza, simama na Bwana, simama na Bwana. Ukiangalia hapa wana wa Israeli wao pamoja na mateso na magumu na machungu waliokuwa wanapitia, lakini bado waliendelea kusimama na Bwana, bado waliendelea kumwamini Mungu ndiye anayeweza kuwaokoa na kuwatetea. Na ndio maana hapa, ili ujue kwamba walikuwa wamesimama na Bwana, ndio maana hapa Biblia inasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Amesikia kilio chao. Amesikia kilio chao, manake walikuwa wakienda kueleza habari za Mungu. Anasema, wewe Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, tulielezwa habari zako, tunahitaji tukuone matendo yako, tuokoe, tutoe katika mikono ya Farao, tusaidie. Walikuwa ni watu wa kumlilia Mungu mara kwa mara, wakati kwa wakati, lakini wakati wa Bwana ulipofika, Mungu akasema nimesikia kilio chao. Rafiki yangu, sijui umeomba kwa muda gani, sijui umeteseka kwa muda gani, lakini endelea kusimama na Bwana, endelea kusimama na Bwana. Wakati wako unakuja wa kukumbukwa. Ipo siku Mungu atakukumbuka, atakuondolea kilio chako, atakuondolea mateso yako, watesi wote wanaokutesa atakuondolea. Simama na Bwana, usiogope, usihofu. Wewe simama na Bwana. Ukiendelea ukisoma kwenye kitabu hiki cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 14 na ule mstari wa 13 na 14, neno la Mungu linasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Mstari wa 18 anasema, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hiyo rafiki yangu, usiogope unapitia nini, usiogope unaona utisho mkubwa kiasi gani wa huyo adui yako. Wewe mwangalie Yesu Kristo, wewe simama na Yesu Kristo. Tuko zama za mwisho, nyakati za mwisho. Yesu Kristo anarudi bado kitambo kidogo. Usikubali kitu chochote kikutoe kwenye mstari, usikubali kitu chochote kikutoe kwenye wokovu, usikubali kitu chochote kikutenge na Mungu. Tuko karibu sana na kurudi kwa Yesu Kristo, bado kitambo kidogo sana, Yesu Kristo anarudi. Simama na Mungu katika nyakati zote na mazingira yote, hata kama mambo ni magumu kiasi gani, simama na Yesu Kristo, endelea kumwamini Yesu Kristo, usirudi nyuma, usikate tamaa rafiki yangu, bado kitambo kidogo sana, atakuondolea hayo mateso yako, atakuondolea maumivu yako, atakuondolea hiyo mizigo inayokutesa, atakuondolea kila namna inayokusonga. Endelea mbele, usimwache Yesu Kristo. Endelea mbele rafiki yangu, usikate tamaa, usirudi nyuma, usiache kuendelea mbele, endelea mbele. Yuko karibu na kukusaidia, yuko karibu na kukushika mkono, yuko karibu na kukuondolea watesi wako. Usikate tamaa, usirudi nyuma rafiki yangu, endelea mbele, bado kitambo kidogo, endelea mbele na Yesu Kristo yu karibu kurudi, yu karibu kurudi. Hata kama mateso yasipoondoka kwa wakati huu, lakini Yesu akirudi tukanyakuliwa mawinguni, hautakumbuka tena hayo mateso unayopitia, hautakumbuka tena taabu ulizopitia, hautakumbuka tena rafiki yangu. Ni heri uendelee kung'ang'ana na Yesu Kristo katika changamoto ulizonazo.
Bado kitambo atakusaidia, lakini hata ikitokea asipokusaidia mpaka akarudi hajakusaidia, ila ukawa bado umeshikamana naye, ukienda mbinguni hautayakumbuka hayo mateso tena, hautakumbuka hizo taabu tena, hautakumbuka namna ulivyoteseka na kuhangaika. Usikubali kurudi nyuma. Yesu Kristo anarudi. Usikubali kumwacha Yesu, endelea kusimama na Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa kukumbuka, hatakuacha, hatakuacha. Lazima atakumbuka kilio chako, lazima atakumbuka machozi yako, lazima atakumbuka huzuni yako, lazima atakumbuka kuonelewa na kuteswa kwako. Usikubali kurudi nyuma, usikubali kukata tamaa, usikubali kumwacha Yesu. Endelea mbele rafiki yangu, endelea mbele rafiki yangu. Asipokufuta machozi yako hapa duniani, atakufuta machozi yako mbinguni. Asipokufuta machozi yako hapa duniani, atakufuta machozi yako mbinguni. Usiwe na shaka, usiwe na hofu, endelea mbele, endelea kumwamini Yesu Kristo, kwani Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nami kwa dakika hizi zilizosalia nitaenda kumwomba Mungu apate kuachilia neema na nguvu ndani yako itakayokuwezesha kuendelea mbele katika changamoto unayopitia, apate kusikia kilio chako na kukumbuka machozi yako, kwa kuwa Bwana Mungu wetu ni Mungu wa kukumbuka watu wake, ni Mungu wa kuwakumbuka watu wake. E Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba kwa ajili ya baba yule, kwa ajili ya mama yule, kwa ajili ya kijana yule, kwa ajili ya binti yule, kwa ajili ya mtoto yule. Bwana, angalia kila aina ya mateso anayoyapitia Mungu wangu na Bwana wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana mabwana, kumbuka kilio chake, kumbuka huzuni yake, kumbuka Bwana, e mfalme amani, sikia maombi yake, sikia kilio chake Bwana, ukamwokoe na watesi wake Bwana, ukamwokoe na mateso hayo anayopitia Bwana, ukamwokoe na tabu anazopitia, kamwokoe Mungu wangu na Bwana wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama anavyoteseka, tazama anavyohangaika, hata wengine wamefikiria kukuacha wewe Yesu Kristo. Mungu, usiruhusu wakuache Bwana, watie nguvu Bwana, watie nguvu Bwana, wawezeshe mfalme amani, waokoe na huyo adui yao, waokoe Bwana mabwana, waondoe kwenye hayo mateso katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wape kuvuka Mungu wangu, wape kuvuka Bwana wangu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wangu na Mungu wangu kwa neema yako na upendo wako kwa ajili ya watu wako e Bwana. Ninakushukuru mfalme amani kwa kuwa umeachilia e Bwana, umeachilia e Bwana, umeachilia nguvu zako na uwezo wako katikati ya watu wako e Bwana, nawe umewaokoa na hao watesi wao e Bwana, wala hawatowaona tena, wala hawatokumbuka tena namna walivyoteseka, namna walivyohangaika. Kwako umeachilia neema na baraka tele juu yao, amani na furaha tele juu yao, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba tukiamini sasa na mapenzi yako. Amen, amen.